Mtizamo wetu uliopo ni hivi. Moja, kuifix haraka hii kampuni isimame, kuifix isimame itoe huduma. Ya pili, tutataka kampuni hii irudi kwenye mikono ya watu. Kwa hiyo lengo letu baadaye ni kwenda kuangalia kiwango cha share ambacho tutapunguza cha serikali kiende kuwa listed na kiwango cha share ambacho tunaweza tukawa na a strategic investor. Kwa leo katika zile asilimia 85, kampuni ikishakuwa fixed performance yake, nafikiri tutaipeleka kwenye stock market kwa around 25 mpaka 35%. Lakini pia tukipata a strategic investor, a strategic with a good track record, haitakuwa na madhara kumpa an amount ambayo tunaweza tukaizungumza 30 plus or so. Lengo huwa anasema ni kwenda model ya NMB katika ubinafsishaji ambao model ni nzuri na nafikiri sote tunaiona ni nzuri, ni model kama ya NMB. Model ya NMB una serikali kwa share zake, una wananchi kupitia stock market, lakini pia una strategic investor ambaye anasaidia kuleta right input kwenye institution. Kwa hiyo mnakuwa na strategic investors wawili, serikali na private, lakini pia na individual wa Tanzania wakiwa wanafanya ownership. Nafikiri ndio opportunity pia naitizama kwenye UDART, na fixing yake sio ndefu kwa sababu fixing yake ni fupi, it needs capital, inahitaji kumove on. Sasa obvious tulipochukua zile share, kuna marekebisho yalifanyika katika baadhi ya liabilities, lakini zingine ni obvious kabisa kwamba mikopo bado ipo ndani ya vitabu vya kampuni, manake na madeni yale nayo yanakuwa yanaendelea kubebwa na kampuni, manake vinginevyo utamfanya aliyekopesha aende kufanya losses azirecover kule. Nafikiri madeni yamekuwa yanaendelea yanalipika, lakini sio kwa pace nzuri. Nafikiri hii restructuring tunayoizungumza tunaenda kuifanya pamoja na uongezaji wa mabasi unaenda kuongeza capacity ya utoa huduma wa hii kampuni na ili iweze kuzalisha zaidi. Sasa ulikuwa na changamoto nyingi chache nyingi kadhaa ambazo nasema kwamba zote tumeenda kuziangalia na kuzifanyia kazi katika vikao ambavyo tumeviangalia katika ile brain station zilizofanyika, na ndio sasa tuko kwenye huu utatuzi.